Dunya majazun wal akhirah watnun wal awtar tutlabu fil awtani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya haya yote yaliyokwisha tangulia, ni neno ambalo linatakiwa lisemwe, neno ambalo lina manufaa kwa wote. Ni na mawili ya kumwambia bwana harusi, lakini na kuwaambia wote waliohudhuri hapa pamoja na mie. Bwana harusi, wakubwa waliokutangulia kiumri na kiilmu waliizungumza hii dunia wakasema, ad-dunya majazu, dunia ni majazi, dunia ni sehemu tu ya mapito. Lakini katika lugha kuna kitu kinaitwa hakika na kuna kitu kinaitwa majazi. Sasa ukikamata hii majazi ukaacha hakika, maana yake utakuwa umeangukia pua. Ad-dunya majazun wal akhira watnun wal awtar tutlabu fil awtani. Mambo mazuri yanapatikana akhera, na hauwezi kuyapata huko mazuri mpaka uyatafute hapa, ufanye matendo mazuri hapa. Na katika mazuri ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kujiheshimu wewe pamoja na kumheshimu mke wako. Narudia hili kipengele kwamba haja zile, mahitaji ya mazuri, raghabati zote ziko peponi, lakini hauwezi ukazipata hizo, sharti ufanye masala yatakayokupelekea wewe kuingia katika pepo. Na katika masala hayo ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na katika kumcha Allah ni kujiheshimu wewe pamoja na kumheshimu mke wako. Haya ukiyafanya, tuna imani utaenda kupata sehemu nzuri kule akhera. Narudia kusema kwamba ad-dunya majazun wal akhira watnun wal awtar tutlab fil awtan. Lakini baada ya kulieleza hili, na imani kabisa huyu bwana na yule dada, huyu bwana alichokihitaji ni kupata utulivu wa dhati, lakini pia yule bibi naye alichokihitaji kwa huyu ni kupata utulivu wa dhati. Na hili linathibitishwa na yale maneno ya watu wa historia na watu wa sira waliposema, wale muarrikhun na ashabu siyar waliposema, Khadija bintu Khuwailid khatabat Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Khadija binti Khuwailid alipoziona zile akhlaqi za Mtume Muhammad, alipouona ule uaminifu wa Mtume Muhammad, alipoyaona yale mazuri ya Mtume Muhammad, akaona ili niweze kumfaidi huyu bwana ni kumsogeza hapa ndani.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Narudia pia kipengele, Khadija ni mwanamke. Ukisoma katika Qur'ani na ukisoma katika hadithi, wakati mwingine utakuta kwamba anasemeshwa mwanamke huyu ambaye ni Khadija, anasemeshwa kwa kutumia dhamiri, anasemeshwa kwa kutumia dhamiri ya mwanamume, lakini pia wakati mwingine anasemeshwa kwa kutumia dhamiri ya wanaume wengi. Yaani yeye ni mwanamke, lakini anasemeshwa kwa kupitia dhamiri ya mwanamume, zile dhamiri ambazo huwa zikatumiwa kwa wanaume ikatumika kwake, lakini zile dhamiri ambazo zinatumika kwa wanaume wengi ikatumiwa kwa nani?
Wa Khadija. Ni dalili ya kuonesha kwamba Khadija alikuwa ni maufuratul aqli, akili yake ilikuwa iko vizuri, alikuwa ni mwanamke anayejitambua. Sasa Khadija huyu baada ya kuyaona ile mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama na kuyaona yale ambayo yanaendelea katika jamii, Khadija alichokifanya yeye ili aweze kumfaidi Mtume, Khadija alipeleka ujumbe kwa Mtume Muhammad. Aliwatafuta watu wenye busara, yeye mwanamke akawatafuta watu wenye busara, akawaambia awafikishie ujumbe, yani akawaambia wamfikishie ujumbe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwamba yeye ataka kumposa, ataka kuoana na yeye. Ujumbe ule ukafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kwa nini alilifanya lile? Kwa ajili ya manufaa ya wengine kwanza? Hapana. Watu wa sira wanasema kwamba alimposa linafsi hazakia, linafsi hazakia, khatabat Rasulallah Khadija bint Khuwailid khatabat Rasulallah linafsi hazakia, kwanza kwa ajili ya yeye. Hatua ya kwanza, ili iweje? Akasema mbele watu wa sira wakasema litashumma minal imani bihi tibaraya, litashumma, ili awe ananusa. Hapa pana namna nyingi hapa. Litashumma, ili Khadija awe ananusa minal imani bihi, kwa kumwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tiba rayahu. Ufupi, Khadija aliona ili aweze kumfaidi Mtume ni kumsogeza karibu. Huyu bwana amemuona yule dada na yule dada pia amemuona huyu kaka, wamezungumza wakaelewana. Sasa hii hali waliokuwa nayo hivi leo ya kuheshimiana, yani huyu mpaka amemfuata kwao, mpaka ameleta ujumbe kwao, hali hii ya heshima, mpaka akatoa mahari kiasi hicho, heshima hii namuhusia huyu bwana na kumuhusia yule dada, heshima hii iweze kuendelea ili ndoa yao hii iweze kudumu.